Bei ya juu shilingi 3,565 na bei ya chini shilingi 3,350 kwa tani hizo zote, tani 6,896 kwa maghala yoyote, maghala sita yaliyopo Ruangwa Nachingwea na Liwale. Sasa nitahoji wakulima kwa bei hizo tulizozisikia kwa niaba ya wakulima wenzetu. Je, tunauza ufuta wetu?
Tunauza.
Ushirika?
Pamoja tujenge uchumi.
Basi na mimi niwashukuru kwa maamuzi yenye busara kwa niaba ya wakulima. Niwashukuru viongozi wote meza kuu wa kiserikali pamoja na kisiasa. Niwashukuru sana wakulima wa maeneo ya Lionja. Kwa niaba ya wakulima wenzetu tumefanya kazi kubwa sana kufanya maamuzi kwa niaba ya wakulima wenzetu. Na mimi nisichukue muda sana kwa sababu tunahitaji kufanya shughuli za kijamii lakini pia za kimaendeleo kwa niaba yetu. Basi na mimi nisisitize tu, pindi mnada ulivyoisha, kila mmoja akatimize wajibu wake kwenye nafasi yake kuhakikisha wakulima wanapata stahiki zao kwa wakati. Kwa wenzetu wanunuzi kutuingizia pesa zetu kwa wakati kama ilivyopangwa, lakini pia sisi watu wa ushirika tukajitahidi kuandaa malipo kwa wakati, na sisi kama RUNALI chama kikuu, kama tunaolipa kwa wakulima moja kwa moja, tunahitaji kushirikiana na kila nafasi ya mmoja wetu. Sisi tumejipanga kama RUNALI, kasi ni ile ile kwa ajili ya kuhakikisha malipo yanaenda kwa wakati. Mwisho, tumeanza kusambaza pembejeo kama alivyosema kwa niaba ya mkuu wa wilaya, tuhakikishe mashamba yetu kuyasafisha, lakini pia pembejeo ni za ruzuku. Kiasi hiki ambacho tutapata cha pesa, basi twendeni tukaongeze pembejeo zingine, lakini pia na kuwatumia wataalamu wetu maafisa kilimo kwa ajili ya kutumia viuatilifu vile kwa usahihi. Baada ya kusema hayo, niseme kikao nimekifunga. Asanteni sana.
Sisi tunafurahi, mnada umepita vizuri na kwa usalama. Kwa hiyo kwa mkulima tumeridhia kwa bei hii ili mkulima apate mazao yake na fedha yake kwa uhalali.
Huu ni mfumo unafanyika hapa kwa mara ya kwanza, kwa maana wanunuzi wananunua huku mnaona. Mnazungumziaje hili?
Huu mfumo unafanyika kwa ununuzi, unaona ni mzuri zaidi kuliko kwa mfumo wa mwanzo. Maanake tunahakikisha kwamba kilichofanyika ni cha haki kwa mkulima.